Marekani tunaoifahamu leo kama taifa kubwa na lenye nguvu duniani halikuzaliwa kwa urahisi. Kabla ya kuibuka kama nchi huru, ilitokana na mapambano makali yaliyodumu kwa karibu miaka 8, yakihusisha damu, jasho na tamaa ya watu waliotamani kuwa huru kutoka kwa utawala wa Uingereza. Vita hivi vilivyojulikana kama Vita vya Uhuru wa Marekani vilianza mwaka 1775 na kumalizika mwaka 1783 vikibadilisha historia ya Marekani. Mwanzoni mwa karne ya 18, koloni 13 za Waingereza zilizoko Amerika Kaskazini zilikuwa zikikua kwa kasi. Watu waliokuwa wakikaa huko waliiona tofauti na raia walioko London. Walikuwa mbali na mji mkuu. Walijitegemea kwa kilimo na biashara na walikuwa na mfumo wao wa maisha kabisa. Lakini Uingereza bado iliendelea kuwatumikisha na kuwadai ushuru mkubwa. Mambo yalizidi kuchacha ni baada ya vita vya Kifaransa na Wahindi Wekundu mnamo mwaka 1754 hadi mwaka 1763, ambavyo Uingereza ilipambana na Ufaransa ili kuimarisha ushawishi wake huku Amerika. Vita hivyo viligharimu sana, na Uingereza ikaanza kutoza ushuru mkubwa koloni zake kufidia hasara hiyo. Hivyo basi sheria kadhaa zikatungwa ambazo zilionekana kuwa kero kubwa. Sheria hizo ni kama vile Stamp Act ya mwaka 1765, ushuru wa lazima kwenye hati zote rasmi, kuanzia magazeti na nyaraka zingine zote. Na ya pili ni Tea Act ya mwaka 1773 iliyowapa Waingereza haki pekee ya kuuza chai Marekani. Jambo lililopelekea mgogoro maarufu wa Boston Tea Party, ambapo wananchi walimwaga chai baharini kupinga ukoloni. Makoloni hayo yaliamua kuungana na kulalamika kwa pamoja, yani hakuna kodi bila uwakilishi. Walitaka uwakilishi katika bunge la Uingereza, lakini walikataliwa. Hapo ndipo tamaa ya uhuru wao ilianza kukua. Mwezi Aprili mwaka 1775, vita vya kwanza vilianza huko Lexington na Concord, Massachusetts. Wanamgambo wa koloni waliojulikana kama Minutemen kwa sababu walikuwa tayari kupigana kwa muda mfupi wa kujiandaa. Walikabiliana vikali na askari wa Uingereza. Miezi michache baadaye, mapambano makubwa yalifanyika huko Battle of Bunker Hill. Ingawa Waingereza walishinda kwa nguvu, walipata hasara kubwa. Jambo lililowaonyesha kwamba vita hivi havingekuwa rahisi. Mnamo Julai 4 mwaka 1776, viongozi wa koloni 13 walikutana na kupitisha tamko la uhuru lililoandikwa na Thomas Jefferson. Waraka huo ulitangaza rasmi kuwa koloni hizo hazikuwa sehemu ya Uingereza tena, bali taifa jipya lenye jina la United States of America. Tamko hilo liliweka misingi ya taifa jipya, likisema kuwa watu wote wameumbwa sawa na wana haki ya uzima, uhuru na kutafuta furaha. Kauli hizo zilikuwa nguzo ya mapinduzi, zikivutia si tu wa Marekani, bali pia watu walikuwa wakiishi chini ya ukoloni sehemu mbalimbali duniani. Hata baada ya kutangaza uhuru, hali haikuwa rahisi. Jeshi la Marekani lililoongozwa na Jenerali George Washington lilikuwa na changamoto nyingi kama vile ukosefu wa fedha, silaha na askari walikuwa hawajazoea vita vya muda mrefu. Kwa upande mwingine, Uingereza ilikuwa na jeshi kubwa na lenye uzoefu na silaha za kisasa. Waliweza kuteka miji kadhaa ikiwemo New York mwaka 1776.
Kwa muda ilionekana kana kwamba Wamarekani walikuwa wakishindwa. Lakini Washington kwa ujasiri mkubwa aliongoza mashambulizi ya ghafla kama lile Battle of Trenton mnamo mwaka 1776, ambapo waliwashambulia wanajeshi wa Kijerumani yani Hessians waliokuwa upande wa Uingereza siku ya Christmas. Ushindi huo mdogo uliwapa Wamarekani matumaini mapya. Na kipindi cha mapinduzi kilianza kubadilika baada ya Marekani kupata msaada kutoka nje. Ufaransa ilijiunga nao mnamo mwaka 1778 baada ya Waingereza kushindwa katika Battle of Saratoga mnamo mwaka 1777. Ufaransa ilitoa silaha, fedha na jeshi la majini. Uhispania na Uholanzi pia waliwasaidia Wamarekani. Kwa msaada huu, nguvu za Waingereza zilianza kudhoofika sana. Na kilele cha vita hivyo kilikuwa ni kwenye Battle of Yorktown ya mwaka 1781. Hapo jeshi la Washington likisaidiwa na Wafaransa liliwazunguka Waingereza chini ya Jenerali Cornwallis. Baada ya siku nyingi za mapigano, Cornwallis alisalimu amri. Hapo ndipo vita vilipofikia tamati kivitendo, ingawa makubaliano rasmi yalitiwa saini mnamo mwaka 1783 katika mkataba wa Paris. Uingereza ilitambua rasmi uhuru wa Marekani na taifa jipya likaanza safari yake ya kujijenga. Baada ya vita vya uhuru na kutangaza uhuru mnamo mwaka 1776, Marekani likawa taifa jipya lenye majimbo 13 tu kwenye pwani ya mashariki ya Atlantic. Taifa hilo jipya lilikuwa na watu wachache sana, takribani watu milioni 3 hadi 4 hivi. Walikuwa bado dhaifu kiuchumi na kijeshi, lakini walikuwa na maono makubwa ya ndoto ya kujitawala na kujipanua. Ndipo Marekani ilipoamua kupanua mipaka yake kupitia mikataba, ununuzi na vita. Kwa mfano, Louisiana Purchase ya mwaka 1803 walinunua eneo kubwa kutoka Ufaransa likiongeza ukubwa wa taifa mara mbili. Lakini pia Texas na California mnamo mwaka 1840 waliitwaa kutoka Mexico kupitia vita. Lakini pia walifanya westward expansion, yani walihama kuelekea magharibi kuanzisha miji, kilimo na reli. Wakati huo huo waliwafukuza au kuangamiza kabisa Wahindi wekundu waliokuwa wakiishi humo kwa maelfu ya miaka. Hatimaye karne ya 19 ilileta mapinduzi ya viwanda. Reli, meli za mvuke na mitambo ya viwandani vilianzishwa. Upatikanaji wa makaa ya mawe na chuma ulifanya Marekani iwe na nguvu ya viwanda kubwa zaidi duniani kufikia mwaka 1900. Uvumbuzi kama taa ya umeme ya Edison, simu ya Bell na motokaa ya Ford ulifanya uchumi wa Marekani ukue haraka sana. Hata hivyo, Marekani ilikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya kaskazini waliokuwa wanapinga utumwa na kusini waliotaka kuendelea na utumwa. Na baada ya ushindi wa kaskazini, utumwa ulifutwa rasmi. Taifa likaunganishwa tena na uchumi ukaendelea kukua. Na uhamiaji mkubwa kutoka Ulaya kuanzia Ireland, Ujerumani, Italia na Poland ulileta wafanyakazi wengi viwandani. Na miji mikubwa kama New York, Chicago, Pittsburgh, Detroit ikakua kwa kasi kubwa. Marekani ikawa kitovu cha biashara na viwanda duniani. Marekani ikawa kitovu cha biashara na viwanda duniani. Mpaka kipindi cha vita vya kwanza vya dunia vinafika, Marekani iliingia kwenye vita hivyo kwa kuchelewa. Lakini msaada wake wa kijeshi na kiuchumi uliisaidia Ulaya kuishinda Ujerumani. Hapo ndipo dunia ilipoanza kuiona Marekani kama taifa jipya lenye nguvu duniani. Hata hivyo, uchumi wake uliporomoka kwenye Great Depression mnamo mwaka 1930. Lakini serikali ya Rais Roosevelt Ilianzisha mpango wa New Deal, yaani ajira, miundombinu na mageuzi ya kijamii. Hii ilirejesha nguvu ya taifa lao. Na kipindi cha vita vya pili vya dunia mnamo mwaka 1939 hadi mwaka 1945, hiki ndicho kipindi kilibadilisha kila kitu. Wakati Uingereza, Ufaransa na Ulaya zikiwa zinateseka kwa vita, Marekani iliingia mwaka 1941 baada ya Japani kuishambulia Pearl Harbor. Marekani ilijenga meli, ndege na silaha kwa wingi, ikawa gudulia la silaha kwa washirika wake. Na vita vilipomalizika mnamo mwaka 1945, Marekani ilikuwa ndiyo taifa tajiri zaidi na lenye jeshi lenye nguvu zaidi duniani. Na enzi ya vita baridi mnamo mwaka 1945 hadi mwaka 1991, Marekani ilikawa taifa la kwanza lenye nguvu kuishinda Russia, kipindi hicho ikiitwa Umoja wa Kisoviet. Waliongoza mataifa ya magharibi kupitia NATO na kuongoza siasa za kimataifa. Lakini pia waliwekeza kwenye teknolojia, anga, kompyuta na silaha za nyuklia. Ulaya Magharibi ilitegemea msaada wa Marekani kupitia Marshall Plan. Baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisoviet mnamo mwaka 1991, Marekani likabaki taifa pekee lenye nguvu duniani, yani superpower. Waliongoza kwenye siasa, uchumi na uvumbuzi wa teknolojia kama vile Microsoft, Apple, Google na jeshi. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ndiyo, ni yule yule bingwa wa magonjwa sugu na suluhisho la matatizo ya ndoa, si mwingine ni Dr. Ngoso. Je, umeachwa na mpenzi wako lakini bado unampenda? Umetafuta kazi muda mrefu bila mafanikio, au una migogoro ya kimapenzi isiyoisha, kukosa hamu ya tendo la ndoa? Basi hapa ndiyo kiboko yao. Fika leo upate matibabu ya magonjwa sugu kama vile presha, nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, sukari ya kupanda na kushuka, miguu kufa ganzi na mengineyo kibao, bila kusahau kuondoa nuksi kazini, kuondoa majini wote wa shari, kumrejesha mpenzi wako, pete ya mvuto wa uchumba na biashara, lakini pia ulinzi wa mali zako dhidi ya vitendo vya chuma ulete. Watu wengi tu wamesaidiwa na kutatuliwa shida zao ndani ya muda mfupi. Unasubiri nini? Piga simu au WhatsApp kwa namba alama ya kujumlisha 254 756 718 944 au tembelea website yake www.drngoso.com. Ada ya kukutana na daktari ni shilingi ya Kenya 2500.